So time ya mastori kibao right now kwenye Nosebleed kama kawa, na ya kwanza ambayo tunaanza nao leo inatoka kwa Chino ambaye yeye pia kwa upande wake ametangaza ujio wa EP yake ambayo ameipa jina la Sumu.
Yeah.
So tumepiga story na yeah man, oh, Sumu.
Jamani,
Hivi kwa nini imekuwa Sumu?
vijana hawa sumu ukojelewa kama kuita sumu unachukua mzigo unakimbia nao mama.
Unajua nilikuwa sijaelewa eh. Mhm. Ndo hapa akili. Oh.
Mambo yamekuwa mengi.
Anyway, so tumepiga story na Chino bana aweze kutuchana kutuambia yani kwa nini ameamua kuipa EP hii jina la Sumu. Yani kwa nini Sumu ya?
Nimeita Sumu kwa sababu kwanza ni jina ambalo niliplani, lilikuwa liko katika plani muda mrefu, lakini lilikuwa katika jina la Kiingereza ambao kwa Kiingereza sijui lemon, lepon, lepon, ushanielewa. Kwa nikaona kwa hivi itakuwa ngumu kwa sababu tunahitaji watu waelewe tunamaanisha nini, na maana ya sumu halisi ni yani kwamba ngoma zilizokuwepo humo ni hatari, yani noma, zinaua, yani sumu. Mwanangu nguo ni sumu, au mtu akipenda mwanangu ngoma, hizi ngoma na ni sumu. Kwa hiyo ngoma zilizokuwa humo ni noma, hatari, yani zimepitiliza kwenye hatari, zimepitiliza kwenye unoma, kwa hiyo zimekuwa sumu, zimekuwa hatari, yani ni sumu. Unanielewa? That why tukaweka ile jina kwa ajili ya ukali wa hizo ngoma ambazo ziko kwenye EP. Na katika kuthibitisha haya, watu wawe tayari tu na wasubiri, wawe wavumilivu kidogo kwa siku ambayo itatangazwa rasmi tarehe na kuweza kuidropisha EP. So ili watu kujiaminisha, watajiaminisha kwenye kazi zilizokuwepo humu kwa kusikia wao wenyewe kwa masikio yao, ndipo wataelewa kile ambacho tumekimaanisha kupitia kwenye hii EP. Yeah.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Wewe.
Hajachema bado mpaka wacheme.